Ukaniambia uchumba gani huo miaka 5? Inaweza ukawa uchumba wa miaka 10, miaka 20. Pia ni maamuzi tu binafsi ambayo mnakuwa mmefanya. Wewe umeona ndoa ngapi watu wamefunga, wamekaa miezi, wameachana? Ndoa ngapi wewe umeziona tokea mwaka jana mpaka mwaka huu? Hakuna ndoa, hakuna uchumba. People are no longer there kabisa. Ni bora mimi ambaye najua okay, niko na huyu mtu miaka 5, but we're there. Kuna watu wameoana miaka 2 hawajakaa, miezi hawajakaa. Kwa hiyo some things hazitakiwagi kuwahiwa au kupushiwa. With time, God's timing, taratibu taratibu, you get somewhere. Okay. Kuna sehemu ilikuwa kongamano kama sikosei, ukasema kwenye ulifanya interview ndo ukasema hata wewe ni mwanga wa hayo kwenye mahusiano. So I think walikuquote vibaya. Nilisema ni mhanga kwa sababu ni kitu ambacho kilishawahi kunitokea, sio kwamba ni kitu ambacho kiko currently. Nilisema ni mhanga kwa sababu ni kitu tayari ambacho kishawahi kunitokea, na imebidi tu leo niseme, guys, you all know sababu ya mimi kwenda jela, sababu ya mimi kuingia gerezani, it was just a fight, just na tena sio a fight cause mimi ndo nilikuwa napigwa, mimi ndo hadi nilitolewa panga. So nilisema ni mhanga kwa sababu ni kitu tayari ambacho nilishakipitia na ninakijua madhara yake, kwamba ni kitu ambacho unaweza kuona tu ni kidogo, umzabe huyu mtu kibao, kumbe ana mavitu yake hapo, kaanguka pupu, una kesi. So yeah. Acha waseme we msiri, endelea kuwa na msimamo wako na kuwa na private life. Sure. Kama ulivyosema kuwa maisha yako ni private, so watu wanajaribu kufanya kila njia ili tu kutaka kujua maisha yako ya upande wa pili, ukiachana na kazi zako. Yeah, na kwa kiasi kikubwa sana nimejitahidi kukaa kimya na najitahidi kukaa kimya kwenye mambo mengi, lakini kwenye kitu kama hichi ambacho it has something to do na image ya mtu, it has something to do kupiga mwanamke, yani ni issue kubwa kubwa sana. Inawezekana hata kwa namna moja au nyingine ishawahi kumletea maafa hata katika kazi zake. Of course hawezi kusema kila kitu, lakini I'm sure ni kitu ambacho mtu hawezi kukuangalia same akiambiwa unapiga mwanamke. Okay. Hivi G ni nani Mama G? Naomba kujua maana naona nasema Mama G lakini si G ni jina la mtoto wangu nitakapofikia kumpata. Sasa ishakuwa tena interview hapa. Okay. Pia kidoleni walizusha kuwa okay, walizusha kwamba nimevimba kidole kisa nimevalishwa pete muda mrefu. Okay. Ili swala la pete at some point kwanza mmenifanya nijisikie vizuri sana. So many people are concerned about my life. Yani watu wananifuatilia sana. I would say wananipenda kwa sababu mtu kama umpendi huwezi kumfuatilia, like knowing leo amevaa hajavaa, okay, amevalishwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, oh, mwaka, huwezi kumfuatilia mtu, huwezi ukamfuatilia hivyo mtu ambao umpendi. Kwa hiyo kwanza kabisa limenifanya nipate faraja kwamba napendwa na watu wengi, kwa sababu ukiwa mpendi mtu huwezi kumfuatilia. Alafu kitu cha pili ni kila mtu ana namna yake ya kupanga vitu vyake kwenye maisha. Kuna mwingine anaweza akasema mi nikivalishwa pete leo nataka niolewe kesho. Ni makubaliano tu ambayo mnakuwa mnafanya nyie, mnakuwa mmefanya nyie watu wawili. So sisi makubaliano yetu hayakuwa hivyo, ni kwamba tu at some point tuliona kwamba vitu vimekuwa kienyeji sana, at least wazazi sasa wajue tufanye stage hii na hii, yani isiwe tu wanaona mitandaoni wanafanya nini, sio heshima. So at least tukaamua kufanya hiyo the early stages, huko kwingine tutafika tu tutakapokuwa tayari. Kwa hiyo nimevimba, sijavimba, nimevua, nimevaa, sijavaa, nadhani sio concern ya mtu yoyote.
Do you sleep? Do you sleep? Ah, I don't know, sijasome. Umesahau sababu nyingine vile ulikuwa hujavaa pete. Oh, hiyo sioni. Okay. Mapenzi, maelewano, imeisha hiyo. Someone anataka kujua who is G. I just answered that. G ni jina la mtoto wangu. Nitakapofika wakati wa kumpata atakuwa anaitwa G. So nimeanza kujiita Mama G, at least you people mzoee. Akija asiwe tena mgeni. Dia, unaweza kuongea sana na watu wasikuelewe. Mimi kuongea hili au ku clarify hichi kitu, nia yangu sio mtu yoyote kunielewa, lakini nimefikiria nikasema ninaweza nikaendelea kukaa kimya. Sisi ni binadamu, kuna leo, kuna kesho. Leo nipo nimeshindwa kuongea kumdefend huyu kaka wa watu. Kuna kesho mimi hapo nimefunga macho, nimekufa, nitakuwa nimeondoka na hili deni kwamba nilikuwa na uwezo wa kuclarify na kusema hichi kitu alafu sikusema. Nadhani hata huko ambapo ningeenda ningekuwa najisikia vibaya. So nimesema sio unielewe au usinielewe, kwa sababu mimi ukinielewa usiponielewa, nakula nalala, maisha yangu yanaendelea tu. Yani kuelewa kwako au kutokuelewa kwako hakuingiliani. I just said ili ukweli ujulikane. Leo kesho sipo. Kuna ndugu zake, kuna watoto wake, kuna jamaa, kuna marafiki watasema yeah, lakini alisemaga kwamba ulikuwa ufanye zaidi, sio kwa ajili ya mtu yoyote. Kama niliweza kukaa kimya miaka 3, 4, ningeweza kukaa kimya forever, but nimeona it's not right. Yeah, nifunge nywele zinasumbua. So yeah, Lulu, usikimbilie ndoa, just know that God's time it's always the best. Kuna mtu ameandika unatafuta huruma mitandaoni. Huruma yako, hata kama ningekuwa natafuta huruma, nikishaipata nafanya nini? Inanilisha? Inanivalisha? Huruma yako haiwezi kununulia mimi hata maji ya kunywa. So it's either unanionea huruma, unionee huruma, mimi maisha yangu yanaendelea. I just said kwa nia ya waelewa waelewe, wasioelewa it's up to you. Mi maisha yangu tu ni life is Gucci. Jamani, mpaka mnataka watu tujishaue hapa kwa ubishi wenu. Ah. You're becoming bright and brighter. I love your growth. Thank you. Okay, G kirefu chake ni nini? Utajua sasa baadaye. Okay. Washauri na wanawake wenzio wawe na roho kama yako. Okay. Yes, that's bad and gives you mental breakdown for a long time. Went through the same thing, but I'm happy I went out of it and I'm over it. Guys, so nadhani oh, kuna mtu anasema ni tu kutokana na wewe vile ulivyo. I think wewe huko ulipo una temper, ndio maana unaona temper in me. Sina temper, I'm just relaxed. Pigwa na kiyoyozi. Relaxed. Ah, Mr. Kufanya babu.